Imefika ni Ijumaa ambao mpenzi msikilizaji uweze kunipa nafasi ili niweze kunena nawe, manake ni muda mfupi tu. Ningeweza uweze kunipa nafasi ili tuweze kuzungumza nawe na tupate maarifa, tuweze kuzungumza nawe tupate kuandamana moja kwa moja ili tuweze kupata nyimbo kadha wa kadha.
Raha ya milele Bwana alikesha.
Sana, asante sana, usiweze kubanduka kamwe, tuweze kupata nyimbo kadha wa kadha, tuweze kubarikiwa zote. Napata ujumbe mwingine tena, inaitwa Macron kutoka upande wa Nairobi, anasema asante. Napata ujumbe mwingine anaitwa Alan Nzukuli. Alan Nzukuli upande wa KMTC Kisii anasema asante sana, nanipata. Asante sana rafiki yangu mkuu anaitwa Alan Nzukuli, na kuheshimu sana kakangu Alan, asante. Ujumbe ni mwingi hapa, sitaweza kuyasoma yote. Napata tuweze kupata nyimbo ya mwisho. Asante, Mungu aweze kukubariki. Mr. Willy anasema kwamba nimpe nyimbo ya Kigusi ya utamaduni inaitwa Tumurere ambao ni TBT. Anasante sana. Huyu ni William Maraga anasema nimpe wimbo TBT ya Kigusi ambao umeweza kuimbwa na wana T. Asante sana. Wimbo huu unacheza tu punde tu sio kupita sasa.
Amri za Mungu, mwisho tutakuwa washindi. Natamani Edeni nikaishi tena na Mungu wangu, baraka tuliyopoteza tutaupataje? Natamani Edeni nikaishi tena na Mungu wangu, baraka tuliyopoteza tutaupataje? Ya imani mtetezi wetu yu macho hakika, tuzishike amri za Mungu, mwisho
Yesu Kristo. Wakati mpenzi msikilizaji, ni wakati mwingine tena tumeweza kukusanyika wakati huu wa sasa ili tuweze kusifu. Zangu wameweza kunitumia ujumbe kadha wa kadha hapa wakiomba kwamba niweze kuwaletea na kuwachezea nyimbo zao wameweza kutuma, na ndangaweza pia nao uweze kuendelea kutuma nyimbo zako kupitia nambari na kutuma ujumbe mfupi kupitia nambari 0728580092. Nitarudia.
Kesha omba, kesha omba, kesha kaombe gizani mchana, daima kesha. Fukuza usingizi, fukuza mashaka, ahadi
Manake ni Mungu mwenyewe anajua shida zetu, ni Mungu ameweza kutuongoza tangu tulipokutana wiki uliopita, Ijumaa uliopita hadi wakati huu sasa. Ni mapenzi yake Mungu, manake si mapenzi yetu sisi kama binadamu. Manake wakati huu ni wakati wa changamoto mengi, maradhi yasiyo na tiba ambayo yameibuka kama korona. Wakati mwingine tunashangaa, jamii tutaenda wapi? Tusiwe na wasiwasi, manake Mungu mwenyewe kweli. Wengine wamepoteza kazi, wengine wamepoteza wapendwa, maradhi yasiyo na tiba inawakumba kule nyumbani, wengine kwa hospitalini washindwe la kufanya, manake huwezi enda kule hospitalini. Mpenzi msikilizaji, nakwambia kwamba ukielekea hospitalini tuweza kujua kwamba watu ni wengi, watu wanaugua na korona kwa kweli ipo. Mpenzi, kama yajaweza kufika mahali ambayo huko, ama kwamba unaisikia tu hujaweza kuwa na rafiki ama uweza mpenzi ambaye ameweza kukumbwa nayo, tafadhali iko kwa hakika. Manake ukienda hospitalini utaweza kuyaona wewe kwa macho, utashangaa. Pamoja na maradhi mengine ambayo yanatukumba, tafadhali tuweze kuwa watu ambao tunazingatia haya ambayo tumeweza kuambiwa. Mungu ndiye ataweza kuondolea haya, tusiweze kurudi nyuma wala kusema kwanza kulia. Kumbuka kuna wengi ambao wanaweza kuteseka hata kushinda wewe. Kuna wengi ambao wana matatizo mengi kukushinda wewe, kwa sababu Mungu ni mwema, anakupa nguvu, hataweza kunyima yote. Hivyo basi, tafadhali mpenzi msikilizaji, usiweze kukata tamaa, manake ni wengi ambao wanapitia haya changamoto kutushinda sisi. Wewe unaweza nitazama na kuweza kunisikiliza. Je, umeweza kujipima uzani wako uko upande gani? Je, unakata tamaa na hali ya maisha? Je, umepagawa na mapepo? Umepagawa na yale yote mbili?
Tusiweze kukata tamaa, ndugu wapendwa. Tutazame msalaba, neno lake Yesu anatuambia tusiweze kukata tamaa. Manake kuna wengi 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 duniani ambao wanaweza kupitia changamoto kushinda yako. Naweza kuona changamoto langu kama Fredrick kwamba ni gumu, lakini kwenda kule nje ndipo utaweza kupata lo, jameni, mimi hata ni ajabu, mimi ni afadhali. Wakati mwingine unaenda kule hospitalini, na najua wengi wetu wameweza kulazwa kule hospitalini, maybe hospitalini siku moja au siku mbili, ama umeenda tu umekuwa na ugonjwa kidogo, umeweza kukohoa, umeweza kuhisi kana kwamba kichwa na kuhuma, unaumwa kweli kweli, unasema nafa, nafa mimi. Punde tu utakapofika kule hospitalini, jameni, utasema hapana, nimepona, heri mimi. Utaweza kuondokea wenzako au upata nafasi ama kiti ukaweze kutibiwa, manake wewe unaona kwamba heri mimi, heri mimi. So hivyo tusiweze kukata tamaa, haya yote yataweza kuisha. Sawa, haya yote yataweza kuisha. Tusikate tamaa, ndugu zangu, dada zangu zote. Asante sana kwa muda ambao umeweza kunipa. Tutakaporejea wakati mwingine tena nitawapa nyimbo kadha wa kadha, tunaweza tuweze kujiendeleza kimaisha, tujipe nguvu. Wimbo ambao unafuata tutaweza kutuelekeza kwamba je, maisha yako yako wapi? Utakata tamaa ama utasifu jina lake Yesu Kristo? Maanake wakati huu ni wakati wa mwisho, kwa hakika ni wakati wa mwisho. Ukiona haya yanatendeka, sio tu yanatendeka kikawaida. Usione haya vitu ama haya mambo ambayo yanatendeka ni hali ya kawaida. Hapana, ni hali ya mwisho. Tusikate tamaa, tusikate tamaa, tukae pale pale miguuni pake Yesu. Asante. Asante sana. Amekuwa ni Adventist, anaitwa Segera Adventist School. Thank you so much. Hapo imekuwa ikiulizwa na anaitwa Tabitha Chepkoech kutoka upande wa Mosoriot hapo hapo. Asante sana Tabitha, nimeweza kuchezea nyimbo I'm gonna write. Asante sana, naona ujumbe ni mwingi sana. Napata ujumbe kutoka Bwana Mnabi ako Tanzania, anasema jambo. Asante sana kwa wakati huwa sana. Anaitwa Bwana Mnabi, yeye anajiita Bwana Mnabi, ni mwimbaji hodari sana, ni soul artist, mwimbaji wa kibinafsi ambaye anajisimamia mwenyewe, anaimba kwa sana. Asante sana Bwana Mnabi, ningependa tu nitumie nyimbo zako nao niziweze kuzicheza kwenye ukumbi hapa. Napata ujumbe mwingine kutoka Chebet, anapatikana pale Kaiboi. Chebet Kaiboi, asante sana. Ndio Chebet from KMTC Thika, anasema Thika. Asante sana, asante sana. Tuko na Macrina. Macrina anasema nawapata sana, asante sana, niko upande wa Kisumu, asante sana. Tunaye Faith ambaye anapatikana pale Migori, asante sana, asante sana. Pia napata anaitwa Nelly Chepkoech upande wa Mosoriot, asante sana, asante sana. Utaenda kuendelea wakati huwa sasa. Asante msikilizaji, uweze kutuma ujumbe wako mfupi, pia kutupia nambari 0728880092 tutaweza kupata ujumbe wako mfupi. Asante sana, tuweze kubarikiwa na nyimbo kadha wa kadha. Tafadhali usiweze kubanduka katu, tuweze kusikiliza neno lake Yesu Kristo, neno lake Mungu siku hii kwa nafasi hata moja, tukiweza kuadhimisha sabato letu takatifu. Na utaweza kuniandikia ujumbe wako mfupi kuweza kunieleza ni wapi na upande gani utaweza kuwa hapo kesho, wakati utakuwa ukiabudu siku ya kesho. Kwa wale ambao utaweza kuabudu siku ya kesho, tafadhali uweze kuniandikia, je, kanisa lako litakuwa ni wapi, na je kama kutakuwa na chochote kile, kama kutakuwa na event ama inasema ubanduzi, utakuwa ubanduzi.
Tuliopoteza tutaupataje? Natamani Edeni nikaishi tena na Mungu wangu.
Shike amri za Mungu, mwisho tutakuwa washindi.